Ndipo tukaanza kufanya uchunguzi kwa wanachama wote wa maegesho ya Nyarugusu kwamba tubaini ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Baada ya kuanza kuulizana pale, ilibainika mwanachama mmoja wa egesho la Mawemeru hatambuliki yuko wapi na ameondoka muda wa saa 4 usiku akiwa na abiria mmoja. Hivyo basi tuliitana baadhi ya viongozi, wakateuliwa watu wakaenda moja kwa moja paka kwenye tukio husika ili waweze kwenda kujiridhisha ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Walipofika eneo la tukio lile, walitujuza ambao tulikuwa tumebaki kwenye maegesho kuwa ni mwanachama wa Nyarugusu egesho la Mawemeru. Kijana huyo alikuwa ni maarufu kama Ojijo. Basi ndio tukawatangazia wanachama wenzetu, tukaondoka moja kwa moja kwenda mpaka kwenye eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio, tulikuta tayari maaskari wameshafika, wameweka ushirikiano pale na wanachama waliotangulia. Zikafata taratibu za kiserikali kwa ajili ya kuweza kuhakiki mwili ule.